Ya Taifa ya Burigi Chato imetoa msaada wa madawati 605 yenye thamani ya shilingi milioni 42 kwa ajili ya shule ambazo zinazunguka hifadhi hiyo, ikiwa ni sehemu ya mpango wake wa kurudisha kwa jamii. Kwa msaada huo wakaeleza kuhusu changamoto ya madawati inayowakabili kwenye shule zao wakati wa ziara ya waandishi wa habari kutoka kwenye vyombo mbalimbali waliotembelea hifadhi hiyo.
Mheshimiwa Rais kwa kazi aliyoifanya hapa Bisibo inaonekana kwa macho. Tumejengewa vyumba vya madarasa vipya hapo mnaviona, na maabara sasa hivi iko inatengenezwa, lakini katika hali halisi kwa kweli kuna changamoto ya upungufu wa vyumba madawati. Lakini ambapo mwaka jana tuliwahi kukutana na wahifadhi wa wanyamapori wa Burigi Chato wakitoa elimu jinsi ya kuishi vizuri na kulinda hifadhi ya taifa Burigi Chato. Tukiwa kwenye mikutano ya kuelimisha Kiruruma, baadhi ya wananchi kwa kweli walitoa changamoto ya madawati hapa shule ya Bisibo Sekondari kwamba ni changamoto kubwa, wanaomba basi wasaidie. Na ni kweli walilibeba wakasema tutalipeleka, na kwa sababu hiyo kama una changamoto saa zingine mzizungumze. Wakazungumza swala la zahanati, wakazungumza madawati, wakazungumza na miundombinu mbalimbali. Lakini shukuru watu wa TANAPA sasa tayari wamenipa mrejesho kwamba sasa hivi wameahidi kwa kipindi hiki watatuletea madawati 41 na viti. Kwa hiyo ukiangalia katika hali hii kwa kweli inaridhisha.
Ninaomba kwa kweli, kwa kadri ya maombi tuliokuwa tumeomba, yalikuwa ni maombi makubwa kwa ajili ya uhitaji mkubwa tulionao. Lakini kwa sasa hivi tumefanikisha kuahidiwa 41 tu, ambao ni kiwango kidogo japo si haba. Basi tunaomba hata watu wengine, taasisi za kiserikali na ambazo sio za kiserikali, watu wote watoe, wawe na moyo wa kutoa hilo hitaji kwa kadri ya mahitaji yetu tulionayo. Tulikuwa tunahitaji viti na meza kama 300. Sasa 300 tumefanikiwa kuahidiwa 41. Mnaweza mkaona ni kwa kiwango gani ambacho bado tuna uhitaji.
Mwemba Ombeni ni afisa mwandamizi kitengo cha uhusiano na ujirani mwema katika hifadhi ya Burigi, anaeleza mipango alionao ya kurudisha kwa jamii.
Kwa mwaka huo wa fedha uliopita 22/23 tumeweza kufanya kutoa kwa jamii jumla ya madawati 605 yenye thamani ya shilingi milioni 42. Kwa hiyo ushirikiano huu sisi hatusemi kwamba ni mwisho, hifadhi bado ipo na mashirikiano yanaendelea. Kwa hiyo maombi kama haya tunaweza kuwasihi mwalimu pamoja na jamii kwa ujumla kuendelea kushirikiana nasi na kuibua miradi yao ya maendeleo inayotakiwa kusaidiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA kupitia Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato ili tuweze kuendelea kusaidia kila mwaka. Kwa hiyo inawezekana kabisa changamoto hii leo ni kubwa, lakini tukiendeleza mashirikiano yetu mwaka hadi mwaka tunaweza tukaendelea kutatua changamoto za kijamii.
Wanafunzi ndio wanufaika wakuu wa msaada huo na hapa wanaeleza umuhimu wa msaada huo.
Nipende kuishukuru TANAPA ambayo imeweza kutusaidia baadhi ya viti ambavyo vitaletwa hapa shuleni hapa ambavyo wametuahidi. Kwa hiyo nipende kuishukuru TANAPA na pia nipende kusema na sekta nyingine nyingine za serikali ziweze kutusaidia katika kuchangia mchango huu wa viti na meza. Sekta kama hizo kuna benki, makampuni mbalimbali yanaweza kutusaidia katika upatikanaji wa viti. Viti hivyo vinaweza kutusaidia kuongeza ufaulu katika shule yetu.
Tunashukuru TANAPA ambao wamefanya namna ya kuweza kutupatia msaada wa kupata viti na meza. Tunaamini kwamba baada ya kutupatia viti na meza ambavyo tumeahidiwa hapa karibuni kwamba tutaletewa hapa shuleni, tutapata namna ya kukaa kama wanafunzi, sababu changamoto nyingine ambayo tulionao hapa kwenye shule yetu, tuna uhaba wa viti na meza. Ukija kuangalia hapa, wanafunzi wamekaa chini, wengine wamekaa kwenye viti, na waliokaa kwenye viti changamoto wamekaa kwa kubanana. Waliokaa chini hawezi kupata namna ya kuweza kuandika vizuri na kutengeneza miandiko yao vizuri.
Hifadhi ya Taifa ya Burigi Chato ilianzishwa mwaka 2019 baada ya kupandishwa hadhi kutoka pori la akiba, ambapo inapakana na mikoa ya Kagera na Geita. Amina Omar, Daily News Digital.